Shalom, shalom, na wasalimu nyote katika jina la Masihi, hamjambo. Leo ninawakaribisheni tupate kuweza kupitia kwa ufupi makala ambayo tutakuwa tunashughulikia katika funzo la Sabato, Bible Lesson ya Sabato ijayo ambao ni tarehe 10 Januari mwaka 2026. Katika kalenda ya Kiisraeli ni tarehe 21 mwezi wa 10 ambao ni Tevet mwaka wa 5786. Funzo hilo lina mada chanzo na umuhimu wa unabii wa Biblia. Chanzo na umuhimu wa unabii wa Biblia. Karibu ili tupate kuweza kuyapitia pamoja. Mjadala huu haukusudiwi kuchukua nafasi ya Bible lesson katika siku ya Sabato, bali ni kutusaidia kuandaa akili na mioyo yetu ili Sabato inapofika somo hili litukute tukiwa tumejitayarisha. Ni vema kupitia lesoni mbele kabla ya Sabato ili siku ya Sabato inapofika, mwalimu anaposimama uwe umemakinika katika lesoni yenyewe. Lesoni hii ambayo inahusu chanzo na umuhimu wa unabii wa Biblia, unaweza jiuliza ni kwa nini tujifunze kuhusu unabii. Watu wengi leo wanapenda maneno ya unabii, wanapenda kusikia nabii na hata wengi wamejiita manabii. Lakini mara nyingi utaona mambo yanayotendeka duniani kwa sasa, watu wanatoa unabii na kujiita nabii ili wasababishe hofu kwa wanadamu ama wasababishe mambo ambayo ni ya mabishano, wakijaribu kubashiri mambo yajayo ama mambo yatakayotokea. Somo la Sabato hii ambayo inakuja linatualika kuuliza maswali na msingi zaidi kuhusiana na unabii. Maswali ambayo somo hili litatusaidia kuuliza ni kwa mfano, unabii unatoka wapi? Litatusaidia kuelewa ni kwa nini Elohim anatoa unabii ama analeta unabii. Itatusaidia kuelewa kama unabii bado ungali ama unabii uliisha, na maana ya unabii kwetu sisi leo ni upi. Na pia itatusaidia kuelewa unabii unapaswa kuleta matokeo gani katika maisha ya mumasihi. Wewe kama muamini, unabii una maana gani kwako? Unaleta mazao gani? Somo hili limetolewa katika Petro wa pili 1 mstari wa kwanza hadi 21. Hiyo ndio fungu kuu, na fungu la kukariri ni Petro wa pili 1 mstari wa 21 inayosema, kwa maana unabii haukuletwa kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Elohim wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo fungu hilo tu limetujibu baadhi ya maswali ambayo huenda yako katika akili zako na hata yako katika kitabu hiki cha lesoni. Chanzo cha unabii tunapoangalia pale tunapata katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 ambayo inasema kila andiko lenye pumzi ya Elohim lafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo jambo la kwanza tunakuja kugundua chanzo cha unabii ni upi, maana tumeambiwa kila andiko lenye pumzi ya Elohim lafaa kwa mafundisho. Hii inamaanisha kwamba Biblia haikutungwa kwa mawazo ya mwanadamu ama wanadamu, haikutokana na hekima ya kibinadamu, bali imetoka kwa Elohim mwenyewe. Ingawa Elohim alitumia wanadamu kuandika kitabu hiki ambacho kinaitwa Biblia, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyewaongoza wanadamu hawa katika kuandika maandiko haya. Na ndiyo maana fungu letu la kukariri Petro wa pili 1 mstari wa 21 inathibitisha kwamba unabii haukutoka kwa mapenzi ya mtu, bali kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ikiwa unabii haukutoka kwa mapenzi ya mtu, ni kuonyeshana kwamba unabii wa Biblia asili yake ni ya mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuaminiwa, unaweza amini mambo yaliyoko katika Biblia maana yametoka kwa Elohim ama yametoka mbinguni. Jambo la pili ambalo liko wazi katika lesoni hii tutakapojifunza Sabato, utaona kwamba kuna kusudi la unabii. Baada ya kujua chanzo cha unabii, swali ambalo sasa linabakia, kwa nini Elohim alitoa unabii?
Tunapata Timotheo wa pili 3 mstari wa 17 inasema, ili mtu wa Elohim awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo unabii haukuletwa ili upate kuweza kukutia hofu. Mtu anasema unabii ndio ukuwe na wasiwasi, ama upate kuweza kukubabaisha, ama kukufanya upate kuweza kukimbilia tarehe na matukio fulani fulani. Hapana, unabii uliletwa ili upate kuweza kututayarisha. Unatuandaa kiroho, unatuandaa kimaadili, na pia unatuandaa katika huduma yetu. Hiyo ndio sababu ya unabii, ili tupate kuweza kuwa kamili, tupate kuweza kukamilishwa kutenda kila tendo jema. Yaani unatuandaa katika roho zetu, katika maadili yetu na hata katika huduma tunayoifanya mara kwa mara. Kwa hivyo unabii hauko kwa ajili ya maarifa pekee, bali kwa ajili ya maandalizi ya maisha ya haki. Jambo la tatu ambalo ningependa upate kuweza kufahamu kwamba tutajibiwa na lesoni hii ni kuhusu, je, unabii unatuhusu leo? Unabii ambao uko katika maandiko unatuhusu sisi. Wengine huona kwamba mambo yaliyoko katika maandiko ni mambo ya zamani, lakini Kumbukumbu la Torati 29:29 huwa inasema mambo ya siri ni ya Bwana Elohimu wetu, bali mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Mambo ambayo Elohim ameyafunua katika unabii ni kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya vizazi vyote, na ni muhimu sana kwa nyakati zote, iwe nyakati hizi za mwisho, iwe ni nyakati ambazo zilipita, mambo hayo ni muhimu. Ndio maana anasema sisi na watoto wetu milele katika hiyo 29:29 Kumbukumbu la Torati. Kwa hivyo Elohim hakufunua kila kitu, lakini alifunua ya kututosha. Mambo ambayo Elohim alifunua yanatosha kutuonya, yanatosha kutuongoza na yanatosha kututia tumaini, ili tupate kuweza kujua kwamba tuna siku zijazo ambazo ni za muhimu sana. Hiyo ndio umuhimu wa unabii wakati huu. Kwa hivyo usitake kujua yale ambayo Baba bado ameficha, lakini yale ambayo amefunua, hayo tu yametutosha sisi pamoja na vizazi vyetu. Lingine ni lengo la unabii. Unabii una lengo, na kitabu cha mwisho cha Biblia wengi huita Ufunuo wa Yohana, lakini unaposoma Ufunuo 1 mstari wa kwanza unakuja kugundua kitabu hiki ni Ufunuo wa Yahshua Masihi. Kwa hivyo unabii unalenga na una sababu, na lengo kuu la unabii ni kwamba unafunua, sio kuficha, unafunua ukweli. Lengo kuu la unabii ni kumfunua Masihi. Kwa hivyo unabii wote katika Agano la Kale ulimtazamia Masihi, ulikuwa unamlenga Masihi. Katika Agano Jipya unamthibitisha Masihi, na katika Ufunuo unamuonyesha Yeshua kama mshindi. Hiyo ndiyo lengo la unabii, kumtazamia Masihi, kumthibitisha Masihi na kumfunua Masihi ama kumuonyesha kama mshindi. Na ndiyo maana 1 mstari wa 3 Ufunuo akasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo. Hiyo ni ahadi ambayo imepeanwa kwa wote ambao wanasoma, wanayasikia, kuyashika maneno ya unabii. Jambo la tano ambalo ni muhimu sana, jinsi unabii unavyotolewa na kutafsiriwa. Nyakati nyingi unabii unatolewa na wanadamu na unatafsiriwa jinsi wao wanavyoona. Lakini kitu cha kwanza, unabii ambao umetolewa na Roho Mtakatifu, lesoni hii inatupa tahadhari mbili ambayo ni muhimu. Tahadhari ya kwanza ni kwamba unabii hutolewa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo tumeona katika Petro wa kwanza 1 mstari wa 11 inayosema kwamba Roho wa Masihi alikuwa ndani ya manabii. Kwa hivyo manabii walinena yale ambayo Roho Mtakatifu aliwawezesha. Kwa hivyo Masihi alihusika hata kabla azaliwe hapa duniani, alikuwa ndani ya manabii akisaidia hao manabii kutoa unabii. Ndio maana tukaambiwa manabii walinena kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Jambo la pili, unabii si wa kutafsiriwa jinsi yapendavyo mtu. Hiyo tuliona katika Petro wa pili 1 mstari wa 20 ambayo ilisema hakuna unabii wa andiko lolote unapasa upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu mwenyewe. Hii inatufundisha hatutafsiri kwa hisia au mapokeo. Hautaenda kufunzwa jinsi ya kutafsiri unabii. Biblia hujieleza yenyewe. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli ambaye anatusaidia kuweza kuelewa na hata kuweza kutafsiri unabii jinsi ambavyo amesaidia katika kuutoa. Jambo la sita ni kwamba unabii unamaanisha nini kwetu siku ya leo? Ndio swali ambalo tunajiuliza la sita. Petro wa pili 1 mstari wa 19 ilikuwa inasema taa iangazayo mahali penye giza. Tunaishi katika nyakati za giza, ulimwengu ambao ni wa giza. Kuna mkanganyiko wa maadili, kuna mchanganyiko wa mafundisho, kuna hofu na sintofahamu nyingi sana duniani. Kwa hivyo unabii utatupea mwanga ili tupate kuweza kuona katika giza hili kuu la dunia. Unabii utatupea mwelekeo, tusije tukapotea katika giza hili kuu la dunia. Na unabii pia utatupea tumaini kwa ajili ya siku zijazo. Hata kukiwa na giza, tunakaa tukijua kwamba kuna siku nzuri zilizoko mbele. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11 inasema unabii uliandikwa kama onyo. Warumi 15 mstari wa 4 inasema unabii uliandikwa ili ipate kuweza kutupea tumaini na uvumilivu. Kwa hivyo unabii hutusaidia kusimama imara katika nyakati za giza na hata wakati wa msukosuko. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu sana, jambo la saba, ni kuelewa matunda ya unabii ili tupate kuweza kuona matunda ya kuelewa unabii. Hapa ni mwisho wa somo. Lesoni hiyo itakapokuwa ikikaribia kuisha, tutaangalia matunda ya kuelewa unabii. Swali linaulizwa, je, mtu aliyechaguliwa na Elohim atakuwa muvivu au mwenye matunda? Tunajibiwa na Petro wa pili 1 mstari wa 8 ambayo inasema mambo hayo yakiwa kwenu na kuzidi, yatawafanya ninyi msiwe wavivu wala tasa. Kwa hivyo kuelewa unabii wa kweli, kitu cha kwanza, haikufanyi ukuwe na kiburi. Kitu kingine, haikufanyi ukuwe na hofu, lakini inakufanya unakuwa wa kuzaa, inakufanya unakuwa na tabia nzuri, inakufanya unakuwa unakuza huduma ambayo umepewa, na pia inakufanya unazaa kitu kinaitwa uaminifu. Ikiwa umeelewa unabii wa kweli, kuna matunda ambayo unazaa. Unabii wa kweli ukieleweka vizuri, huzaa matunda ya haki. Kwa hivyo tunapoikaribia Sabato tarehe 10 mwezi wa Januari, somo hili linatualika tupate kuweza kujifunza unabii vizuri. Inatualika tusijifunze unabii tukiwa na hofu, na pia inatualika tujifunze unabii kwa unyenyekevu na imani. Na pia inatuonyesha kwamba unabii unatoka kwa Elohim. Unabii lengo lake ni kuweza kumfunua Masihi, na unabii unawaandaa wa Masihi ili wapate kuweza kujiandaa kwa ajili ya ufalme ujao, na inatupa mwanga, inatupea onyo na inatupea tumaini katika siku zijazo. Ningependa kukuuliza swali utafakari, mpendwa mtazamaji. Je, unabii wa Biblia unakuongozaje kuishi leo unapojiandaa kwa ajili ya Sabato ijayo? Elohim akubariki sana unapojiandaa kwa ajili ya Sabato, ili tupate kuweza kuingia katika lesoni hii kuhusu chanzo na umuhimu wa unabii wa Biblia. Barikiwa sana mpendwa. Kama haujasubscribe na kama umejifunza jambo katika channel hii, tafadhali subscribe, weka comment, wacha tunenezane kabla ifike Sabato. We unaona namna gani kuhusiana na lesoni hii? Weka kwa comment na tupate kuweza kufarijiana. Barikiwa na ukuwe na wiki njema.